Na familia moja kutoka kijiji cha Bondonya eneo la Sameta katika kaunti ya Kisii inakabiliwa na changamoto ya kumlea mwana wao aliyepooza mwili. Kijana huyo mwenye umri wa miaka 20 hawezi kujitegemea na hajapokea masomo tangu aanze kuugua akiwa na miezi 6.
Kijiji cha Bondonya, maeneo ya Sameta, kaunti ya Kisii. Tunakutana na familia ya Fishmula Orina ikiogelea katika bahari la mawazo kutokana na hali mbaya ya mwana wao. Mwana wao kwa jina Rudika Omare hakuzaliwa akiwa katika hali hii. Ugonjwa huu wa kupooza mwili ulianza miezi 6 baada ya kuzaliwa.
Kufika 2008 sikuwa na namna ya kumpeleka, nilikuwa namwacha nyumbani, naenda kufanya kazi kwa watu ndio apate chakula.
Omare ana umri wa zaidi ya miaka 20.
Inakuwa ngumu kutoshelesha huyu mtoto sababu ni mtoto anakula, ni mtoto anataka mahitaji mengi.
Kwa vile hii kifua yake ilianza kufura juzi, na wakati ilianza kufura sikuwa na namna, sikuwa hata mara hata sister zangu sijawaambia kama huyu mtoto wangu ameanza kufura, na ninasubiri tu kwa vile ninawasumbua wakati mwingine hao masista yangu na ndugu zangu ndio walikuwa nikiwaambia niko na shida, walikuwa wananisaidia, lakini nimeona nimewachokeza kuwaambia kila shida iko hapa kwangu.
Wazazi wake wana matumaini kuwa mwana wao ataweza kupata elimu hata ikiwa ataanzia shule ya chekechea.
Kwa vile haongei, naomba mwenye atanisaidia, hata madaktari mwenye anaona mtoto wangu vile anaonekana, akimsaidia aanze kuongea na angalau siku zingine aende kwa shule, nitakuwa nimefurahi sana.
Madaktari katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kisii wanashikilia kwamba tatizo la ugonjwa huo ni kupooza ubongo pamoja na ugonjwa wa nyongea maarufu rickets. Kwa sasa familia hii inategemea tu shilingi 2,000 kutoka shirika linalohudumia watu wanaoishi na ulemavu. Huku familia hii ikizidi kupitia madhila chungu nzima, kando na hali ya afya ya mwanao ikizidi kudhoofika kila kuchao, wana matumaini kwamba ipo siku mwanao atakuja kupata matibabu bora na hata kurejea shuleni. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Bondonya, maeneo ya Sameta, kaunti ya Kisii.